Tazameni aya zinazungumzia nafasi ya mwanamke na namna mafunzo ya mwanamke. Allah anasemaje? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Wanawake kaeni majumbani kwenu. Wanawake asili yake haifai kutoka isipokuwa kwa haja, na akitoka lazima awe amevaa vazi la kisheria, awe hajajitia manukato, asionekane mapambo yake. Leo wanawake waliojazana pale, ukiwatazama takriban wote wametoka hali ya kuwa wamejipamba, wameacha majumba yao kwa jambo ambalo halina haja, jambo la bid'a na uzushi, bali maasiya. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake hawatakiwi kudhihirisha mapambo. Yule aliyosimama mbele anaimba katika stage ana mapambo, yuko wazi, mabangili na mapeto unayoona, sababu hakuvaa hijabu, kwa akinyanyua mikono akiimba. Wamekaa wengine ni mashehe wanatazama. Hebu fikirieni, hebu fikiria watu wa bid'a walipofika hapa. Lakini wanawake na wanaume wanatazamana, na wanawake wakafikia wakati nao wanasimama katika hodi wanacheza, na wanaume wakaenda wakapanda juu ya jukwaa nao wanacheza. Hii ni madhu Rasul alayhi salatu wassalam. Ni mna akili kweli? Achia elimu, akili salama mnazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Uqba ibn Amir anasema iyyakum wadkhula ala an-nisaa, ogopeni na kutahadharisheni msiingie kwa